Nguvu kwa wageni, wageni wote sema nguvu ya wokovu. Wageni wote tena kwa sauti kabisa. Lengo la somo hili, kwa sababu hauwezi kufundisha kitu bila lengo. Lengo ni kukuonesha mambo kadhaa. Jambo la kwanza, wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Na nini si wokovu? Ili hata ukitoka hapa mtu akwambia umeokoka, wewe huwezi kuokoka hapa duniani, unamwambia wewe neno la Mungu liko wazi. Linasema 1 2 3 4 5 6 kuhusu wokovu. Na mimi kwa hiyo wokovu sio hicho ulichosema. Kwa hiyo hii itakusaidia hata wewe uliokoka kulinda imani yako, usivurugwe na watu ambao wanakataa ya kwamba kuna kuokoka duniani. Wokovu ni nini na nini si wokovu. Halafu mbili, utajua mambo ambayo yanaweza yakasababisha ukapoteza wokovu. Yapo. Mtu asikudanganye kwamba ukiokoka umemaliza, tayari umefika mbinguni. Ukizubaa unapoteza huo wokovu kama ulivyoupata. Nikuulize wewe, ukipata hela tayari umetajirika? Uwezi ukapata hela alafu ukazipoteza au ukazitumia vibaya. Kadhalika na wokovu ni kitu cha thamani kuliko hela, ambacho kama ulivyokipata unaweza kwa hiari yako ukakipoteza au kwa ujinga wako. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kupoteza wokovu, tofauti na watu wanavyosema ukiokoka kwa heri. Once saved forever saved, hakuna kitu kama hicho. Hivi kuna mtu ambaye alikuwa safe kuliko shetani? Shetani alikuwa mbinguni tayari ambako sisi tunataka kwenda. Imagine. Florence, najaribu kusaidia kwa sababu nimeshasikiza mambo mengi kuhusu grace. I want you to understand. Wewe unataka kwenda mbinguni, shetani alikuwa tayari amefika, yani ndio alikozaliwa yani. Yani alikuwa kule ndo home. Lakini kwa sababu ya dhambi alifanyaje? Alitolewa alikokuwa ambapo unataka uende. Sio kama unaelewa. Yaani shetani alikuwa mbinguni. Alipotenda dhambi akatupwa chini, ametupwa chini mshtaki wetu. Akatupwa kutoka. Sasa sisi ambao tumepata wokovu huku tunataka kwenda alikokuwa shetani, tunasema hauwezi kupoteza wokovu. Hata ungefanya dhambi gani wewe. Huoni kwamba watu wana matatizo ya akili? Yaani hata kufikiri kwa kawaida tuko na washinda. Shetani alikuwa mbinguni, ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa juu ambao Mungu alikuwa anajivunia. Akiwa mbinguni ambako sisi tunataka kwenda, ilipoonekana ndani yake ana shida, Mungu alishindwa kumrehemu, akasema mwanangu, nimekuumba mwenyewe nikakuweka huku, ni wa huku, ni wa huku milele. Akamtupa. Hivyo unaniambia wewe uliyeokoka kwa sala ya toba, ukiendelea na maisha ya dhambi, Mungu atakuchukua tu kwa sababu uliwahi kufanya sala ya toba redioni au kwa kusoma kipeperushi? Watu wana akili mbovu. Hao ndio watu wa neema wanakufundisha ukishaokoka imetoka hiyo. Na wanakuambia imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Yaani kila kitu anaandika umeokoka, umeokoka milele, imeisha hiyo. Nakuta ameposti mtandaoni, imeisha hiyo. Hakuna imeisha hiyo. Hapo hakuna uhalisia. Kwa mambo ambayo yanaweza kusababisha kupoteza wokovu. Alafu jambo la tatu, wajibu wako ndani ya Yesu. Tutakava hayo mambo yote leo. Jambo la tatu, wajibu wako ndani ya Yesu, au wajibu wako ukishaokoka una wajibu wapi na wapi? Kwa sababu mtu yote ambaye hana wajibu, shetani atakupa kazi. Mtu mmoja alisema an empty mind is what? Devil's workshop. Kila mtu ambaye amekaa bila kazi, shetani atakupa kazi ya kufanya. Kwa hiyo ukiokoka alafu hujui wajibu wako, hujui cha kufanya, hujui namna ya kuishi katika maisha ya wokovu, shetani atakuajiri kwenye kazi ulizokuwa umeziacha. Kwa hiyo hayo ni mambo tutakayoanza nayo leo. Cha kwanza tunaanza, wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Maana ya kwanza ya wokovu, wokovu ni mtu. Wokovu ni mtu anayeitwa Yesu, ambaye akiingia ndani ya mwanadamu analeta badiliko. Usibadilishe. Wokovu ni mtu anayeitwa Yesu ambaye akiingia ndani ya mtu Anamsababisha huyo mtu awe na nini? Badiliko. Wokovu ni nini? Mtu aitwaye nani? Kwa hiyo ingekuwa kizungu ningesema hivi, salvation, ambayo ndio neno wokovu. Salvation is a person whose name is Jesus, whom when enters in the heart of any man, it changes that man. Salvation is a person whose name is Jesus, whom when enters within any man or any woman, any person, it changes that person. Wokovu ni mtu, wokovu sio dini, wokovu sio dhehebu, wokovu sio ABC, wokovu sio mahubiri, wokovu ni mtu. Huyo mtu anaitwa nani? Yesu. Sasa huyo mtu ambaye ndio jina lake anaitwa wokovu, jina lake lingine huyo Yesu, akiingia ndani ya Vero, akiingia ndani ya Sarum, akiingia ndani ya nani tena? Robert, anambadilisha huyu Robert ambaye alikuwa ameshindwa kushinda dhambi, anakuwa mtu mwingine. Hadi marafiki zake wanasema umewezaje? Tunakufahamu wewe ulikuwa mtu akikutukana huwezi kukaa kimya, lazima urudishe. Utakagi unyonge. Yaani wewe leo unakutukana ukanyamaza eti kwa sababu kweli kweli wewe umekuwa ni mrokole kweli. Ila urokole bwana, wajinga wajinga. Sasa wala wewe unajua sio mjinga, umestaarabika kwa sababu ungeweza kupasua mtu hapo ukaingia kwenye kesi. Umestaarabika, umeepuka matatizo. Asiyejua nafikiri umepungua viwango, kumbe ndio umepanda chati. Sasa nataka nithibitishe kwamba Yesu ndo anaitwa wokovu. Luka sura ya 2. Ufungue Biblia uone. Sitaki kuingizia maneno mdomoni na kichwani. Na kwa wageni wasaidieni. Hakikisha umekaa na mgeni na anasoma Biblia ili apate sababu ya msingi ya kuwa anapenda kuja kanisani. Sasa mtu ambaye haoni maandiko hawezi kunogewa kuwa anakuja kujifunza zaidi. Kwa kama umekaa na mgeni, hakikisha umemfungulia Biblia, umempatia mwenyeji aliye karibu na mgeni. Sasa wewe mfungulie Luka. Unafanya nini wewe? Fungulie Luka sura ya 2. Alafu mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Ambako Simoni alimshika Yesu mkononi akasema, sasa Bwana kumruhusu mtumishi wako. 29. 29 tusome. Jamani, mbona dada Vero ana Biblia hapa? Mtu mmoja akae hapa karibu. Sitaki kuona mgeni ambaye asomi Biblia. Nataka ajionee ili enjoy ibada. Aha. Huyo ni mgeni. Huyo ni mgeni pia. Weka hapo. Kaa kitu kile cha mbele afu unampa Biblia. Unafungua unampatia asome. Haya, Luka 2:29 tusome. Aha. Sawa, tuanzie 27. Aha. Aha. Aya. Sasa hii habari uliisoma, hata kama hujawahi kusoma Biblia basi uliwahi kuangalia movie ya Yesu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mzee Simoni. Wakati Yesu akiwa mdogo alipofikisha siku 8, taratibu za Kiyahudi ilikuwa ni kwamba wanatahiriwa alafu wanapelekwa kuwekwa wakfu hekaluni. Walipokuwa wamemleta hekaluni wazazi, kuna mtu alikuwa ameambiwa na Mungu ya kwamba hatakufa mpaka atakapomuona Yesu. Na Mungu alimwambia huyo utakayemuona huyo mtoto sio tu mtu wa kawaida, yeye ndo jina lake anaitwa wokovu. Huyo ndiye amebeba wokovu wa wanadamu wote kutoka dhambini, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza na kutoka kwenye kila kitu ambacho mwanadamu anateseka nacho. Aliyebeba wokovu wao ni huyo mtoto mchanga utakayemuona, jina lake anaitwa Yesu. Kwa alipokuja pale hekaluni akashika katoto, baada ya kuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu, yaani maana yake Roho Mtakatifu alikuwa anamwambia kata kulia, kata kushoto, mpaka akafika hekaluni. Huyo hapana.
Hao huyu ni Mariamu na Yusufu, wana katoto kachanga. Katoto kachanga korako kanaitwa Yesu, lakini kiuhalisia sio Yesu tu kama jina. Aka jamaa jina lake halisi ni wokovu ambao umewekwa tayari kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo tunapozungumzia wokovu hatuzungumzii dini, sio TAG wala EAGT wala ABC wala sijui Moravian KKT sijui no. Wokovu ni mtu, wokovu ni mtu, na huyo mtu jina lake anaitwa nani? Huyo mtu akifunguliwa mlango wa moyo na mtu akaingia, anambadilisha huyo mtu, anaanza kuishi kama Yesu anavyoishi, anaanza kuwa na tabia kama alizonazo Yesu, anaanza kuwa na mwenendo kama alionao Yesu. Badiliko la kweli la kitabia na maisha linatokea ndani ya mtu aliyemruhusu Yesu kuingia wapi? Moyoni mwake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wokovu sio dini, wokovu sio dhehebu. Dada Vero, mtu anaweza akawa kwenye dini inayoitwa ya warokole na akawa hajaokoka. Mtu anaweza akawa kanisani hata hapa, kama tusipokuwa makini tangu mwanzo kuweka msingi mzuri. Ukakuta mtu anasali kabisa, sasa yaani wanafurahia wanavyoabudu muda mrefu. Yaani kicho yeye anachofurahia pale, anasema mimi huwa napenda pale. Yaani ukifika muda wa kusifu hawamalizi haraka. Wanaanza tangu saa 4:30, wanaanza kabla hadi saa 6. Kwa mimi nafurahia wanavyoabudu muda mrefu, yani wanajiachia, yani ila hajawahi kuokoka. Ila huwa anapenda kati ya vitu vinavyomleta. Au yuko kanisa ambalo lina vyombo na waimbaji wazuri maarufu, anakuambia kanisani kwetu pale ndiko anakosali mwimbaji fulani. Kanisani kwetu ndiko ambako kanisani kwetu anasali waziri, kanisani kwetu anasali fulani, yani kanisa letu ni la watu wazito. Ila yeye hajawahi kuokoka, ni mhudhuriaji wa wapi? Unaona? Au mtu anaweza akazaliwa hata kanisa, akazaliwa kwenye familia ya watu waliookoka. Baba ameokoka, mama ameokoka, sasa automatic na yeye ni mtoto wa warokole. Na hata akianza kusali anaanzia wapi? Kanisa la warokole. Umeona sasa? Ndio maana hata watoto wanaokwenda shule ya Sunday school hawa wadogo ambao wako wanaendelea na darasa lao hawata qualify kuja huku eti kwa sababu walizaliwa wazazi wao wako hapa. Lazima wahubiriwe habari njema za Yesu tangu wakiwa wadogo, wanaanza kujua Yesu aliwafia na nini, na wataulizwa uko tayari kumwamini Yesu? Ataamini mwenyewe kwa hiari yake. Sio baba aliniambia niokoke, au baba na mama wameokoka na mimi nimeokoka. Hakuna kitu kama hicho. Sasa kuna watu ambao wanakutana na mtoto wa mchungaji hajawahi kuokoka, ila baba yake na mama yake ni wachungaji. Sasa kwa hiyo automatic na yeye anadai ameokoka, lakini kiukweli hajawahi kuokoka. Alikulia humo, alifikisha miaka 3 akawa anapenda drums, akakaa karibu karibu na drum, baadaye akaanza kujifunza drum, ameanza kupiga drum, anapiga kinanda. Kwa hiyo ni mwanamuziki wa kanisa, ila hajawahi kuokoka. Ukimwambia hata Luka ina vitabu vingapi hajui. Ukimwambia Hosea, anakuambia Hosea iko kwenye Biblia, yaani anasikia. Lakini yupo kanisani mwaka wa 20, kuthibitisha kwamba wala hajui hata wokovu. Sasa kwa hiyo usitishwe na watu kwamba ninasali TAG, nasali ABC, nasali FPCT, nasali PAG, nasali sijui PEFA. Usitishwe na hayo, hayo ni majina ya madhehebu. Na sio kila anayesali kwenye madhehebu ya Kipentekoste au ya waliookoka au ya makanisa yanaitwa makanisa ya kiroho na yeye ni wa kiroho. Sio kweli. Hiyo ni issue personal na inategemea na mchungaji wa mliye naye. Kama hataweka msingi mzuri mapema, watu wanaweza kukaa miaka mingi na hawajawahi kuokoka. Ila wao wanafikiri wameokoka, ila hawajawahi kuokoka kwa sababu hawajawahi kumpokea Yesu kibinafsi. Ndio maana unaweza kumhubiria hata mtu Injili akwambia hata mimi nimeokoka kwa sababu hata mimi namwamini Yesu. Anamwamini Yesu, lakini matendo yake, tabia zake, mwenendo wake unaonyesha kabisa kwamba hana huyo Yesu. Angekuwa naye angekuwa amebadilika. Angekuwa naye angekuwa mtu aliyegeuzwa. Lakini hana badiliko lolote, hana mageuzi yoyote. Hiyo ndio ushahidi ya kwamba huyo Yesu hana, ila anasali kanisa ambalo linamtaja Yesu mara kwa mara. Kwa kuna watu wengi ambao wanasali makanisa yanayomtaja Yesu mara
kwa mara,
ila wao hawamjui Yesu anayetajwa mara kwa mara. Sasa nikuoneshe kitu kingine kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 mstari Mstari wa kwanza hadi wa 10. Kuna watu wanaitwa makutano. Makutano kazi yao ni kwenda mahali ambako inadaiwa au inasemekana Yesu yupo, ila nia yao na utu wao wa ndani hautaki kumjua Yesu ni mtu wa namna gani. Acha ndio unaweza kukuta kanisa watu wamekusanyika, wamekuja kukanyaga mafuta tu. Watu wamekuja kwenye ibada maalum ya kupakwa mafuta ya kibali. Mtu anakuambia Jumapili ijayo itakuwa Jumapili ya upako wa utajiri. Kwa hiyo watu wanasikia redioni utajiri, utajiri. Tutakuwa na ibada nne. Ibada ya kwanza itaanza saa 12 kamili mpaka saa 2. Ya pili itaanza saa 3 kamili mpaka saa 6. Ya nne itaanza saa 8 mpaka saa 10. Na ya mwisho itaanza saa 10 mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo unajipangia sasa nitakwenda kwenye misa kanisani kwetu, misa ya kwanza kule kwenye dini. Halafu nikitoka ni wahi ya saa 4. Ukitaka kujua kwamba watu wanakwenda tu kwa ajili ya matukio, jiulize watu waliokanyaga wenzao kule Moshi kwa Mwamposa. Hivi wewe mtu mwenye upendo, mtu uliyebadilishwa na Yesu, unaweza ukamwona mwenzako amekuko chini unakanyaga ili ukakanyage mafuta. Umwaye yeye, umkanyage yeye awe ngazi ili ukawahi mafuta wewe, ubinafsi wa kiwango hicho. Unamwona kabisa mtu anasema jamani mnaniua, mnanikanyaga. Useme jamani jamani acheni acheni tumtoe. Wewe unakanyaga na wewe atajijua. Acha niwahi mafuta. Hivi unaweza? Kwa namna gani mtu ambaye ameokoka anaweza kufanya hivyo? Lakini wakija wasema, Mwamposa ana watu. Yani moja kati ya makanisa yaliyookoka yenye watu wengi. Hakuna kitu. Ile ni kusanyiko la waganga njaa. Wamekwenda kujihudhurisha pale kwenye masuluhisho. Huo ndio ukweli tu, wala mimi sidanganyi. Ndio maana nataja hata jina, siogopi. Kwa sababu ni kweli, sio mchungaji. Yaani wala pale hakuna kanisa. Kile kituo ni genge la wauni. Kote kule hata kwa akina Lusekelo, sio akina nani, yale yale tu. Ukitaka kujua kwamba hakuna kanisa, afe. Tuone kama litaendelea. Afe Lusekelo sasa hivi. Hakuna kanisa tena. Afe Mwamposa za muda huu, hakuna kanisa. Afe Kuhani Musa. Afe Suguye, hakuna kanisa. Watu wanaanza kugawana watu wa kamera kamera, wa kiti kiti, hakuna kanisa. Ila mahali kama hapa, hata mimi nikifa kanisa halifi. Unajua kwa nini? Kila mmoja ana Yesu wake. Hakuna aliyekuwa ananifuata mimi. Watu walikuwa wanalifuata neno la Mungu na bado wakawa kulipata hilo neno upo. Sio umeelewa point? Kuna aliyekwazika? Mwangalie jirani yako. Kwazika? Haya, Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ili nikuoneshe tofauti ya sehemu nyingi zinaonekana zina watu. Na mara nyingi tumekuwa tukifanya kosa la kusema kwa sababu ana watu wengi bila shaka ni mtumishi wa Mungu. Sio kweli. Wingi wa watu sio ishara ya mtumishi wa kweli wa Mungu. Sio kweli. Ukitaka kujua kama mtu ni mtumishi wa Mungu, angalia watu wakija karibu naye wanabadilika, wanabaki walivyo. Ukitaka kujua mimi ni mtumishi wa Mungu au wa uongo, muulize Muislamu Sarumu. Huyu ndio muulize, yule jamani atakuwa ni mtumishi wa Mungu eh? Yeye atakusimulia kwamba kwa kweli Yesu wake amenitoa kwenye double kick. Yesu wake amenitoa kwenye sigara zisizo na idadi. Tena hata bila hata kuniombea, bila hata kunigusa, ilikuwa redioni. Huyo Yesu anayemhubiri alijitokeza kwa kweli amebadilisha maisha yangu. Kwa sababu kama hutakuwa na mabadiliko baada ya kukanyaga hapa, mimi ni mchungaji wa uongo. Na badiliko kubwa la kwanza ni hofu ya Mungu irudi maishani mwako. Usiendelee na maisha yale machafu ambayo ulikuwa unayaishi. Lakini kama utaendelea vile vile, mimi ni msanii kama wengine. Haya, ruka kuanzia mstari wa kwanza. 19 kuanzia mstari wa kwanza.
Naye alipoingia Yeriko,
Aha. Aha.
na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru, naye ni tajiri.
Aha.
Huyo alikuwa
Subiri kidogo. Naye alipoingia Yeriko akapita katikati yao. Aha. Aha, subiri kidogo, hawajasema tazama palikuwa na watu wengi.
Watu wengi wameitwa kwa jina moja makutano, utawakuta huko mbele. Ila kuna aliyekuwa amejitofautisha, kuna kitu anakitafuta, kuna jambo analitafuta ambalo lilisababisha aandikwe kimaalum. Na hata Yesu alipopita pale, mbali ya kwamba alikuwepo makutano, na tunajua makutano wa Yesu wote mnafahamu ya kwamba wakianza swala la kula, wanaume 5,000 mikate, wanaume akalisha watu 5,000, akalisha watu 4,000, kwa ni maelfu. Lakini katika maelfu, mbali ya kwamba ili muwe maelfu lazima mwanze na mtu mmoja mmoja, wawili, watano, 100, 20, 200, hivyo. Katika hao wengi ambao ni mmoja mmoja, wengi mmoja mmoja, maelfu, bado kuna mmoja ambaye amevunja rekodi na ameandikwa ili awe mfano kwetu, anaitwa na Zakayo. Kwa sababu maandiko yanasema yeye shida yake alitaka kumuona Yesu ni mtu wa namna, kwa kizungu tunasema alitaka experience na Yesu. Ukiona huko anakusumbua bana, hii nafasi bana, nafasi itakuwa nahubiria upande ule na mbele. Wewe vuta tu kiti hivi ukiona huko, ili tuwasaidie watu wengine. So,
Haya ya ya ya.
kwa maandiko yanasema Zakayo tofauti yake na makutano wengine au wahudhuriaji wengine, tufanye kwamba Yesu ndo alikuwa mchungaji pale kanisa. Wale wengine tofauti na Zakayo ni kwamba wao walikuja kuhudhuria. Huenda mwingine alikuwa anataka aolewe, mwingine anataka biashara iliyokufa ifanye nini, ifufuke. Mwingine labda lengo lake ni kwamba anataka aliyemroga mtoto wake akafa na yeye afe. Yaani kila mmoja alikuwa na lengo lake, kila mmoja na jambo analitaka kwa Yesu. Lakini kuna mmoja ambaye yeye hakutaka tu vitu, yeye alimtaka mwenye vitu.
Sawa.
Yeye alimtaka mwenye, hakutaka. Sasa sio kwamba vitu vya Yesu ni vibaya, hapana. Yesu anataka na vitu vyote upate, lakini cha kwanza anataka umpate yeye. Yeye akishakuwa Bwana wa maisha yako, hatoshindwa kukupa vitu vyote unavyohitaji kwenye nini? Kwenye maisha. Kwa hiyo ndio maana ukiendelea kusoma hapo utaona Yesu aliacha wengine wote. Sasa sio kwamba wengine hawana damu nyekundu. Wale nao kiwachanja walioachwa wana damu. Wale nao Mungu anasema mbinguni wameumbwa kwa sura.
Na mfano wao.
Lakini cha ajabu aliwaacha, akamfuata mtu mmoja tu, anaitwa nani?
Zakayo.
Siri kubwa ni nini? Tangu mwanzo unaona ule mstari 63, unaona kabisa Biblia inasema yeye alitaka kumuona Yesu ni mtu wa namna gani.
Mtu ana
Kwa lugha nyepesi, kwa kizungu tunasema alitaka kupata uzoefu na Yesu. He wanted an experience with Jesus. Kwa hiyo unapokuja kwa Yesu, hata kama kweli una matatizo ni mengi, unataka uponyaji, unataka nini, cha kwanza usiweke akili yako kwenye uponyaji. Usiweke akili yako kwanza kwenye uchumi mbaya. Usiweke akili yako kwenye nifaulu masomo. Akili, jambo la kwanza nataka nimjue Yesu. Akishajua ya kwamba wewe sio mjanja mjanja unataka kumtumia kwa faida zako, atajifunua kwa mapana yake. Sio tu atakupa unayohitaji, atakupa hata ziada. Sasa makanisani hata miujiza inakuwa ni kitu cha ajabu, kwa sababu wafanya biashara ni wengi. Yaani watu waliokuja kumfanyia Yesu biashara, yani wapiga dili, yani kwamba Yesu tubadilishane, mimi nakupa masaa yangu mawili, tubadilishane na matatizo yangu. Lakini hakuna anayesema Yesu nataka kuwa kama wewe. Yesu nataka aina ile ya moyo uliokuwa nao. Unatemewa mate na wewe umtemei wakati mate unayo. Sasa mtu anakutemea mate, unaosha jua kabisa lazima ufe. Kwani ukimtemea wewe unashindwa nini? Yaani unajua kabisa hata ningejifanya mpole kiasi gani bado watanifanyaje?
Watani
Watanisurubisha. Si unafanya vyovyote ili wakusurubisha haraka kwanza. Akutemea unafanyaje? Unamtemea kozi. Akutemea mate unarudisha kozi. Lakini cha ajabu Yesu akurudisha. Mtu anakupa kofi, tabiri nani kakupiga? Akimaliza naona unamrudishia, ni wewe umenipiga. Lakini cha ajabu Yesu alikuwa anakaa kimya. Anauliza maswali ambayo ana uwezo nayo, saa nyingine anajibu wewe wasema. Au saa nyingine akakaa kimya. Hivi wewe huo moyo unafikiri moyo wa kawaida? Unafikiri hiyo ni tabia ya kawaida? Sio tabia ya kawaida, ni tabia ya mtu aliyebadilishwa. Ni tabia ya mtu asiyekuwa kawaida.
Sasa ukimpata Yesu, tunataka tuanze kuona ilikuwa ni kwamba ukisemwa kidogo tu unasema rudia tena hilo neno kama unataka kuona kama mimi ni mwanamke. Sasa baada ya Yesu kuingia ndani yako, mtu anakusema sasa, siku hizi mbona umekuwa mjinga mjinga? Unamwambia Yesu amekamata mikono yangu. Mikono yangu sasa hivi ni mizito sana, haiendi kama zamani. Na hata mtu akiona hivyo atasema kwa kweli huyo Yesu wako na mimi namtaka. Huyo Yesu aliyekuweza wewe, basi mimi hawezi kunishinda. Lakini watu hawaokoki na kumfuata Yesu kwa sababu hata maisha na tabia za wale wanaodaiwa wameokoka zinatia shaka. Mtu anaweza akaamka usiku maombi ya saa 8 ya vita hadi saa 10. Anawapigia kelele hadi majirani wanalala kwa shida. Akiamka asubuhi anaombwa moto. Naomba jirani chukue moto, sio moto paseni, kaa moja na moto nikakorezee. Anakuambia hapana, mimi sitwagi moto, nenda kwingine. Usiku umewachosha watu na maombi yako. Asubuhi umeshindwa kuwapa moto. Hivi hapo kuna wokovu kweli? Sasa hapo ndo ambako watu wanashindwa kuelewa wokovu ni wokovu kweli au mtu anakopeshwa, unakuja na mbwembwe wakati unakuja kukopeshwa. Mimi niamini nimeokoka, siwezi kudhulumu, nakwambia. Baada ya kukupa hela yake, simu upokei. Ila unadai umefanyaje? Hivi kweli kwa hali hii kuna mtu anataka wokovu? Kama wokovu unazalisha majambazi, kama wokovu unazalisha wanaodhulumu kwa maandiko, na ukimwambia haya tutaona, anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Hapo ana hela ya mtu, nenda fanya vyovyote. Hivi hata ungekuwa ni wewe ungetamani kuokoka uwe kama huyo mtu? Hii ni moja sababu kwa nini watu hawataki kuokoka. Unakuta mke ameokoka na miaka hata 10 ameokoka, mume hajawahi kukubali kuokoka. Anasema mume wangu nafikiri ana mapepo na vifungo vikubwa sana. Kumbe hakuna hata vifungo, akikuangalia wewe na akajiangalia yeye, anaona yeye ana unafuu. Yeye anajua kabisa tatizo lake ni pombe tu. Ila huwa sio mnafiki kama wewe. Hana hila kama wewe. Kwa hiyo akiangalia anasema bora mimi nijue, mimi nakunywa pombe kwa ajili ya kupoteza mawazo. Mke mwenyewe namfahamu, nikiwa sijalewa atanisumbua. Kwa bora ninywe, nikirudi nyumbani nimelewa, hakuna shida. Asubuhi nitaamka nitaacha hela ya mboga nitaondoka zangu. Sasa kuna watu wa hivi. Kwa hiyo wokovu umepoteza thamani. Wokovu umepoteza maana kwa sababu watu wanaodhaniwa wameokoka kiukweli hawajafanyaje? Na hata kama waliokoka kwa sala ya toba, lakini hawakuweza kukulia wokovu. Hawakupata mafundisho sahihi ya kuwajenga katika imani na katika mahusiano binafsi na nani? Na Bwana Yesu. Kwa hiyo matokeo yake wanaishi kiholela. Imeeleweka vizuri hapo? Umeona tofauti ya Zakayo na wengine? Mwambie jirani yako kuanzia leo uwe Zakayo. Mwambie tena kuanzia leo dhamiria kumjua Yesu ni mtu wa namna gani. Sema, mwambie tena dhamiria kujua tabia za Yesu, lugha ya Yesu, mwenendo wa Yesu na hekima yake ya kutatua changamoto. Wewe ujiulizi, mtu anapigwa kibao, alafu mtu amekupiga kibao na unajua kabisa ni yeye aliyenipiga, alafu ndio ananiuliza tabia nani kapiga. Hivi ni rahisi namna hiyo? Aina hiyo ya hekima ya kuweza kutatua mgogoro kama ule bila kurudisha, ukamruhusu yeye ashinde, lakini moyoni anahukumiwa, da, nimemfanyia kitu hajarudisha yani. Hivi unajua kati ya malipizi makubwa ni malipizi ya kutorudisha. Mtu amekuita we mbwa, we nini? Alafu ukakaa kimya. Au akamwambia ubarikiwe. Na kwambia hiyo ubarikiwe itamfuata siku nzima. Atajiuliza sasa nina kipi nilichofanya cha maana hadi nibarikiwe? Yale matusi ndo nibarikiwe. Ile fujo niliyofanya ndo nibarikiwe. Kwa atajiuliza. Cha kwanza atakuwa anasema atakuwa amenichongea kwa Mungu. Anasema ubarikiwe. Oh, Mungu gani atanibariki katika hali hii? Kama ana akili atakuja kuomba msamaha. Au akisema ubarikiwe atasema basi anamaanisha labda Mungu anibadilishe kama yeye. Lakini saa nyingine huyo huyo wakija kusema vibaya atasema mnamsingizia. Mimi nimewahi kufanyia kitu cha ajabu lakini alichosema tu ubarikiwe. Kwa kweli huyo mtu hawezi kufanya hicho mnachosema.
Sasa hivi imefika mahali ambako mtu aliye